Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi alladhi ittasafa bilbaqai walqidam, alladhi allama bilqalam, allama al-insana ma lam ya'lam, wa waddahahu ala sabili an-nuri wadh-dhulam, faman ittaba'a an-nura falahu al-karam, wa man ittaba'a adh-dhulama faqad wajada an-nadam. Thumma as-salatu was-salam ala sayyidina wa habibina wa shafi'ina wa qudwatina wa maulana Muhammad, innahu adda al-amana wa ballagha ar-risala wa nasaha al-umma wa kashafa Allahu bihi al-ghummah wa jahada fillahi haqqa jihadihi hatta atahu al-yaqin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rahma na amani Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, leo hii tunakutana tena katika darsa yetu hii adhim, na leo bimashiatillahi wa qudratihi nawaletea mambo sita muhimu ambayo yanaambatana na kitu kinachoitwa taqwa. Mambo hayo sita ni katika saadat na khairati adhima wa jasima, ni katika wema na mafanikio, lakini ni katika kheri. Hayapatikani hivi hivi, ila hupatikana kwa kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allaqaha Allah Subhanahu wa Ta'ala fi kitabihi al-aziz, ameambatanisha, ameyatolea mwongozo mambo hayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya kitabu chake kitukufu, lakini kwa sharti yanaenda sambamba na attaqwa, ucha Mungu. Yeyote anayemcha Mwenyezi Mungu, yeyote anayemwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi mambo hayo ni wajibu awe nayo, ni wajibu aambatane nayo, na ndiyo mafanikio ya uchaji Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Jambo la mwanzo ni maiyatullah li ahli taqwa, upamoja wa Mwenyezi Mungu na wacha Mungu. Siku zote Mwenyezi Mungu yuko pamoja na wamchao yeye, na hilo tunalipata wapi? Hilo tunalipata katika kitabu chake Mwenyezi Mungu mtukufu pale aliposema ndani ya Suratul Baqara aya 194, wattaqullaha wa'lamu anna Allaha ma'al muttaqin, mcheni Mwenyezi Mungu na mtambue, mjue, mfahamu ya kwamba hakika ya Mwenyezi Mungu yuko pamoja na wenye kumcha yeye. Siku zote ukimwogopa Mwenyezi Mungu, ukimcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi Mwenyezi Mungu yuko pamoja na wewe. Mwenyezi Mungu hakuachi mja wake wewe, kwa sababu unamcha yeye, kwa sababu unamuogopa yeye. Na kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni kufuata maamrisho yake kikwelikweli, na kujikataza, kujiepusha na kila lile ambalo yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amelikataza na kulikemea. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia ndani ya Qur'an, ma atakumur rasul fakhudhuhu wama nahakum anhu fantahu, aliyokuja nayo mtume yachukueni mwafanyie kazi, na yale aliyokukatazeni yaacheni. Hapo ndipo unapopatikana ucha Mungu. Uhakikishe unaiepusha nafsi yako na hasira za Mwenyezi Mungu na ghadhabu za Allah. Ukiishi hivyo, basi wewe utakuwa pamoja na Mwenyezi Mungu. Na siku zote mtu ambaye yuko pamoja na Allah, ambaye Allah mwenyewe ameahidi kwamba atakuwa yuko pamoja naye, mtu huyo anaishi kwenye saada na anaishi kwenye kheri kubwa sana. Lakini jambo la pili Ambalo na lenyewe ni min saadat wa min khairati alilmu alladuni, alilmu alladuni, elimu maalum itokanayo kwake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Haya ni maarifa maalum ambayo Mwenyezi Mungu anamtunuku kila amchaye yeye. Elimu hii walipewa manabii, lakini elimu hii pia wanapewa auliyaullahi salihin, mawalii wa Mwenyezi Mungu waliowema. Mawalii wa Mwenyezi Mungu wanapewa ilmu hii kupitia ilham, lakini manabii walipewa ilmu hii alilmu laduni kupitia wahi. Ni maarifa maalum. Na hili tunalipata wapi? Tunalipata ndani ya Qur'an. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wattaqullaha wa yuallimukumullah, muogopeni Mwenyezi Mungu, mcheni Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu atakufundisheni, atakupeni maarifa maalum, atakupeni ujuzi, atakupeni ufahamu wa dhati kabisa, kujua mambo ya ndani kabisa. Kwa hivyo siku zote mcha Mungu ni mjuzi, anafahamu, anaelewa. Ni vibaya sana kumwita mtu amchaye Mwenyezi Mungu kwamba ni mjinga. Kila anayemcha Mwenyezi Mungu si mjinga. La yasihu zuhdu wattaqwa ma'al jahli, haisihi ucha Mungu, hausihi ucha Mungu. La yasihu zuhdu wattaqwa, hausihi ucha Mungu na kupa nyongo dunia pamoja na ujinga. Yeyote aliyeipa nyongo dunia na yeyote aliyeamua kuishi kicha Mungu, hatuwezi kumuhesabu kwamba mtu huyo ni mjinga. Si mjinga mbele ya Mwenyezi Mungu. Huyo mtu ni mwerevu na ni mtu anayejifahamu vizuri sana. Kwa hivyo tunu ya pili au saada ya pili au kheri ya pili ambayo anaishi nayo mcha Mungu ni alilmu laduni. Kheri ya tatu ambayo anaishi nayo mcha Mungu, almakhraju min ash-shadaid warizqu min haythu la yuhtasab, ufumbuzi wa shida zake mbalimbali. Mwenyezi Mungu anamtatulia na kumpa ufumbuzi wa matatizo yake na shida zake. Yeyote anayemcha Mwenyezi Mungu, hata kama atapata matatizo na shida, na hilo ni jambo la kawaida kwa binadamu. Kuna wakati binadamu anapitia magumu, anapitia shida, anapitia changamoto, lakini kuna muda unafika anapata ufumbuzi. Sasa sio kila mmoja atapata ufumbuzi wa haraka, bali yule amchaye yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu ameahidi ndani ya Qur'ani, ufumbuzi uko mbele yake, ufumbuzi wa matatizo yake uko mbele yake. Lakini si hilo tu la ufumbuzi, ataruzukiwa na Mwenyezi Mungu pasi na yeye kutarajia. Hilo analizungumza Mwenyezi Mungu ndani ya Suratu Talaq. Allah anasema waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haythu la yahtasib, mwenye kumcha Mwenyezi Mungu Allah humjaalia matokeo au ufumbuzi wa matatizo yake mbalimbali, na humruzuku pasi na yeye kutarajia. Hupewa riziki pasi na yeye kutarajia, kama vile anavyoruzukiwa ndege. Taghdu khumasa wa taudu bitana, ndege anatoka asubuhi kwenye kiota chake akiwa na njaa, lakini hajui anakoelekea wapi. Jioni akirudi, anarudi hali ya kuwa ameshiba. Ni nini? Ni tawakkuli ya kweli. Na siku zote tawakkuli inaambatana na kitu kinachoitwa takwa. Kwa hivyo taqiyu yoyote, mcha Mungu yeyote anayemwogopa Mwenyezi Mungu, anayeiepusha nafsi yake na hasira za Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi hawezi kuishi kwenye matatizo siku zote. Utafika muda Mwenyezi Mungu atampa makhraj ya matatizo yake, lakini pia ataruzukiwa riziki pasi na yeye kutarajia. Hilo ni jambo la tatu ambalo tunasema ni saada na ni khairun min khairat, ni kheri ambayo anaambatana nayo siku zote mcha Mungu, na hilo amelithibitisha mwenyewe Mwenyezi Mungu ndani ya Qur'an, man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haythu la yahtasib. Jambo la nne Ambalo na lenyewe ni katika saadat, ni katika saada, ni katika mafanikio ya mchaji Mwenyezi Mungu, al-yusr fil umur, ni pale mcha Mungu anapofanyiwa wepesi mambo yake. Mcha Mungu yeyote anayemwogopa Mwenyezi Mungu kikweli kweli, lazima mambo yake yatakuwa mepesi, hayawezi kuwa mazito. Hilo tunalipata wapi? Hilo tunalipata ndani ya Qur'an. Mwenyezi Mungu mwenyewe amelizungumza, anasema waman yattaqillaha yaj'al lahu min amrihi yusra, mwenye kumcha Mwenyezi Mungu, Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala humjalia mambo yake kuwa mepesi kabisa. Kadri anavyopita kwenye uzito wa mambo, basi kuna muda anajikuta yupo kwenye faraja, anajikuta yupo kwenye matumaini, anajikuta yupo kwenye wepesi. Na hili tunawaasa hata wale ndugu zetu ambao Mwenyezi Mungu amewajalia kheri, amewajalia pengine kipato, amewajalia mali, wajue kwamba mali hizo na vipato hivyo hawajavipata kwa ujanja wao, bali ni kwa mashia yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kwa kadari yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo wakati Mwenyezi Mungu amewapa neema hiyo, huo ndio muda hasa wa kuwa karibu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ili watakapopata shida na dhiki, basi Mwenyezi Mungu awe nao pamoja. Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, ta'arraf ila Allahi fi raha ya'rifka fi shidda, jijulishe, jitambulishe kwa Mwenyezi Mungu wakati wa neema, wakati wa faraja, wakati wa matumaini, wakati unacho, wakati wa wasaa, ili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awe pamoja na wewe, awe sambamba na wewe wakati wa shida. Alhamdulillah, kila amchaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kila anayemcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu wakati wote humjalia mambo yake kuwa mepesi. Kwa sababu gani? Ni kwa sababu ameiepusha nafsi yake na ghadhabu za Allah. Hafanyi jambo la kumkera na kumkasirisha Mwenyezi Mungu, hafanyi jambo la kumuudhi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Haimaanishi kwamba hakuna makosa anayoyafanya. Hapana, kila binadamu ni mkosa. Kila binadamu khata wa khairul khata'ina at-tawwabun. Kila binadamu ni mkosa, lakini mbora katika wale wenye kukosea ni yule mwenye kutubu, ni yule mwenye kukiri makosa yake na kurudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na mtu wa namna hii,
Huyo anaweza kuingia katika wale wamchao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu muda wote yeye anakumbuka arrujuu ila Allah. Hilo ni jambo la nne katika majambo ambayo siku zote Mwenyezi Mungu allaqaha Allah Subhanahu wa Ta'ala fi kitabihi al-aziz ala taqwa, ameambatanisha pamoja, ameyafafanua kwamba hayo mambo hayo siku zote mtu akimcha Mwenyezi Mungu basi hayo hawezi kuyakosa katika maisha yake, lazima ataishi nayo mambo hayo. Jambo la tano, takfiru sayiat wa adhmu al-ajr, kufutiwa makosa na ujira wake kuwa mkubwa, kukithirishiwa ujira na Mwenyezi Mungu. Mcha Mungu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamfutia makosa yake. Kama nilivyosema, mcha Mungu pia anakosea, makosa madogo madogo anayafanya, lakini kwa sababu yuko karibu na Allah Subhanahu wa Ta'ala, kadri anavyojikurubisha kwa Mwenyezi Mungu, kadri anavyomcha Mwenyezi Mungu, basi Mwenyezi Mungu anamfutia makosa yake yale, lakini pia ujira wake Unafanywa kuwa mkubwa zaidi, malipo yake yanakuwa makubwa zaidi. Hilo tunalipata ndani ya Qur'an, ndani ya Sura At-Talaq. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, man yattaqillaha yukaffir anhu sayyi'atihi wa yu'dhim lahu ajra, mwenye kumcha Mwenyezi Mungu humfutia Mwenyezi Mungu makosa yake na hukuziwa malipo yake. Tumuombe Mwenyezi Mungu atujalie tuwe wacha Mungu wa kikweli kweli, ili tupate kheri hizi, ili tuishi na saada hizi katika dunia hii. Na hakuna jambo lingine zaidi ya kumcha Mwenyezi Mungu. Kumcha Mwenyezi Mungu ndiyo mafanikio yetu hapa duniani na kesho akhera. Kumcha Mwenyezi Mungu ndiyo dira ya kila anayejitambua na kujifahamu. Jambo la sita, alkaramatu fi dunya wal akhirah. Alkaramatu fi dunya wal akhirah, kukirimiwa na kutukuzwa katika dunia na akhira. Utukufu ni kwa kumcha Mwenyezi Mungu. Kinyume cha kumcha Mungu hakuna utukufu. Hilo tunalipata ndani ya Qur'an. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, inna akramakum inda Allahi atqakum, hakika mtukufu wenu mbora wenu mbele ya Mwenyezi Mungu ni yule amchaye yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Siku zote utukufu wa binadamu, ubora wa binadamu mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni namna gani binadamu huyu atakavyokuwa karibu na Mwenyezi Mungu, ni namna gani binadamu huyu atakavyomcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Waislamu tunapaswa tujitahidi sana kuishi kicha Mungu. Ucha Mungu ndio utakaotuokoa sisi. Ucha Mungu ndio utakaotufanya sisi tuwe na daraja kubwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ja'ala al-karama indahu bittaqwa, amejalia utukufu na ubora wa binadamu mbele yake ni kwa kumcha Mungu. Wama ja'ala al-karama indahu bil ansab wala bil amwal wala bi ayi shay'in akhar. Mwenyezi Mungu hajajalia utukufu wa binadamu kwa sababu ya nasab, labda mtu nasaba yake ni kubwa, inajulikana maarufu, ni mtu anayetokana na ukoo fulani maarufu. Mwenyezi Mungu hajajalia utukufu wa binadamu kwamba eti atokane na ukoo fulani au nasabu fulani. Wala Mwenyezi Mungu hajajalia utukufu wa mtu, utukufu wa binadamu utokane na mali zake alizokuwa nazo, utajiri wake. Hapana. Mtu anaweza kuwa na mali nyingi lakini akawa anafanya ubadhirifu, akawa anatumia vibaya mali hizo. Kwa hivyo utukufu wa binadamu ni kwa kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ubora wa binadamu ni kwa kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, la fadla li ahadin ala ahadin illa bittaqwa, hakuna ubora kwa yeyote kwenda kwa mwingine isipokuwa ubora ni kwa kumcha Mwenyezi Mungu. Mambo haya sita tuliyoyazungumza ni mambo ambayo allaqaha Allahu Subhanahu wa Ta'ala fi kitabihi ala taqwa. Mwenyezi Mungu ameyaweka, ameyatolea mwongozo na kuyaambatanisha katika kitabu chake kitukufu, lakini yanahusiana na uchaji Mwenyezi Mungu. Kinyume cha kumcha Mwenyezi Mungu, hizi saada tulizozitaja na hizi khairati tulizozitaja ambazo ni jasima, ni adhima, mtu hawezi kuzipata hizi. Insha Allah, kwa haya machache kwa siku hii ya leo tutosheke nayo. Insha Allah tutakutana tena katika mfululizo wa darsa zetu mbalimbali, hasa darsa zetu za tasawuf bimashiatillahi wa qudratihi. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullah.